Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba, na leo ikiwa ni siku ya Jumatatu ambayo tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana, na tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 16. Nitaanza kusoma ule mstari wa 13. Maandiko yanasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hivi, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Tunaona hapa ufunguo umeachiliwa, na tunapoenda kujiweka wakfu, kuna mambo tunaenda kuyafunga katika ulimwengu wa roho na kuna mambo tunaenda kuyafungulia katika ulimwengu wa roho. Tunamsihi Mungu aliye hai. Katika ulimwengu wa roho tunafanya operation kwamba Mungu atuweke wakfu katika uwepo wake, lakini kuna mambo tunayafunga kabisa yasitokee ndani ya wiki hii, na si wiki hii tu, tunayafunga katika ulimwengu wa roho yasitokee ndani ya maisha yetu, na kuna mambo yatokee ndani ya maisha yetu kwa muda wote wa maisha yetu. Tunataka Bwana akafanye, kwa maana huo ufunguo tumepewa sisi, mamlaka tunayo. Bwana ameachilia mamlaka ya kwamba lolote mtakalolifunga duniani basi na mbinguni litafungwa, na lolote mtakalolifungulia duniani basi na mbinguni litafunguliwa. Kwa hiyo tunaenda kumwomba Bwana akafanye jambo jipya, lakini tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana kwamba wiki hii ikawe ndani ya mamlaka ya Bwana, ulinzi na kila kitu. Tunapojiweka wakfu mbele za Bwana ni kwamba kila kitu kikachukuliwe kikawe mikononi mwa Mungu dhidi ya maisha yetu. Naenda kuomba sasa, na utaona jinsi Mungu atakavyosimama na sisi kwa uaminifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni Jumatatu tunayojiweka wakfu katikati ya uwepo wako, e Mfalme wa amani. Umetupa mamlaka ya kufunga, na vyovyote utakavyovifunga duniani na mbinguni vitakuwa vimefungwa. Umetupa mamlaka ya kufungulia, na lolote utakalolifungulia duniani na mbinguni linakuwa limefunguliwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunafungulia amani ndani ya wiki hii, ikawe ni wiki ya amani katika jina la Yesu, ikawe ni wiki ya furaha katika jina la Yesu, ikawe ni wiki ya ushindi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, mafuta yako yakatuongoze wiki hii, neema yako ikatuongoze wiki hii, ushindi wako ukatuongoze wiki hii. Tunajiweka wakfu kwenye ushindi wako Roho Bwana, tunajiweka wakfu kwenye neema yako Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu kwenye maongozo yako Mungu aliye hai. Hatutatembea kwa uharibifu, wala adui hataweka uharibifu, wala uharibifu hautaonekana kwetu kwa namna yoyote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba neema kwa ajili ya ndugu anayenisikia. Roho Mtakatifu, nasema asante, kwa maana milango na malango vinaenda kuwa wazi ndani ya wiki hii. Milango na malango vinaenda kuwa wazi. Kila jambo ambalo Bwana ulilikusudia ndani ya wiki hii litokee. Adui hatapata nafasi ya kuliiba, shetani hatapata nafasi ya kuliiba, nguvu za giza zitapata nafasi ya kuiba, mapepo na uchawi hautapata nafasi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, natamka neema kwa ajili ya kazi za mikono za watoto wako. Ninatamka neema kwa ajili ya biashara zao. Ninatamka neema kwa ajili ya mahali walipoajiliwa. Roho Mtakatifu, ukaachilie nuru yako, ikaachiliwe nuru yako isiyo ya kawaida.
Ninaomba Roho Bwana ukatembee kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, maana si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako Mtakatifu, ukatembee kwa namna isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante, maana umesema unatuwazia mema kila siku itwapo leo na kutupa tumaini siku za mwisho. Roho Mtakatifu, ninaomba mema yakatokee. Umesema hakika wema na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwako. E Mungu aliye hai, ninaomba wema na fadhili zikatembee ndani ya maisha ya kila mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uaminifu wako Bwana ukatembee kwa namna isiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, maana fadhili zako ni mpya kila asubuhi. Umesema fadhili zako ni mpya kila siku asubuhi. Roho Mtakatifu, tunasema asante kwa ajili ya fadhili ambazo ni mpya kila siku asubuhi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninaenda kinyume na roho za magonjwa, ninaenda kinyume na roho za magonjwa, ninazifunga roho za magonjwa, ninafunga ugonjwa wa kila namna, ninafunga roho za udhaifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaamuru kila roho za magonjwa kuachia ndani ya maisha haya, ninaamuru ushindi ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, umesema umeacha milango iliyo wazi mbele yetu, wala hapana awezaye kuifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakutakuwa na mlango utakaofungwa ndani ya wiki hii. Watoto wako watatembea kwenye neema ya milango iliyo wazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu unaenda kuachilia urejesho wa vyote vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige na tunutu, vyote vilivyoliwa unaenda kuvirejesha. Umesema wewe unaenda kurejesha miaka iliyoliwa. Baba, katika jina la Yesu, wiki hii ikawa ni ya urejesho wa miaka iliyoliwa, vile vitu ambavyo Bwana umevikusudia kwa jina la Yesu Kristo, ulivyovikusudia ndani ya maisha yetu, adui akaviiba. Tunaita urejesho wa miaka iliyoliwa, vilivyoliwa na tunutu, madumadu, palale na nzige vinarejea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante, maana umesema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akamiliki samaki wa baharini, ndege wa angani na vyote na kuvitiisha. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya umiliki katika ulimwengu wa roho wiki hii, tukamiliki na kutawala na kutiisha vitu vyote katika jina la Yesu Kristo. Hautamilikiwa, utaenda kumiliki, hautamilikiwa, utamiliki hadi malango ya adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utamiliki malango ya adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, natamka kumiliki kwako wiki hii, natamka kuinuliwa kwako wiki hii. Vyote vilivyozuiliwa vinaachiliwa wiki hii, unaenda kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Umesema kwa kuwa tulikuwa wa thamani machoni pako na wenye kupendwa, hivyo kwa ajili yetu umeinua watu kwa ajili yetu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, hii ni wiki ambayo unaenda kuinua watu kwa ajili ya ndugu anayenisikia, unaenda kuinua kabila za watu kwa ajili yake. Kwa jina la Yesu unaenda kuwainua watu, unaenda kuwainua kabila za watu watakaoenda kusimama na maisha yake kwa jina la Yesu. Bwana anakuinulia watu katika jina la Yesu. Bwana anakuinulia kabila za watu watakwenda kusimama na kupigana kwa ajili yako. Umesema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu usiloliweza. Roho Mtakatifu, yale mambo magumu ambayo mtoto wako ameyapitia unaenda kuyaachilia, unaenda kuachilia neema, unaenda kumwinulia watu, unaenda kuinua kabila za watu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, mfalme wa amani. Asante kwa neema yako ya ajabu na matendo yako makuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ikawe ni wiki njema ya baraka na ya ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki sana. Leo tunaenda kwenye mlima wa maombi, tunapanda mlimani na wana maombi na tutaenda huko, lakini nitakuwa na maombi kwa ajili yako, na kuanzia saa 7 hadi saa 8, kuanzia saa 7 saa 8 Mchana nitakuwa na session, nitakuwa na kipindi cha kuomba kwa ajili yako wewe mwana Anza Siku na Bwana ambaye uko mahali popote duniani, upo mahali popote, mkoa wowote, mahali popote ulipo, nitakuwa na muda wa kuomba kwa ajili yako kuanzia saa 7 hadi saa 8. Nitakuwa na muda wa kuomba kwa ajili yako, na ninachokitaka ikifika hiyo mida, andika jambo ambalo limekuwa tanzi kwako, jambo ambalo umeomba, umepigana nalo lakini halijakuachia. Nataka uandike pale uhitaji wako, nataka uandike pale. Halafu utashika na sadaka yako ya kujiambatanisha na maombi yako. Utasema hii ni sadaka yangu ya kujiambatanisha na mlima wa maombi siku ya leo, na maombi ya mlima siku ya leo. Halafu utaandika jambo ambalo unapitia, mfano changamoto kwenye uzazi, ama mfano changamoto kwenye ndoa, ama biashara zangu haziendi vizuri. Unaandika short like that. Halafu Roho Mtakatifu atanielekeza kile kitu cha kuomba na nitatamka, na ile sadaka utakayoiambatanisha itapiga kelele dhidi ya yale maombi na uhitaji ambao umeomba Bwana ufanye. Kwa hiyo hiyo ni maombi yangu ambayo tutakuwa tukiomba, lakini nitakuwa na session hiyo kuanzia saa 7 mchana hadi saa 8. Utaandika maombi yako pale. Na kama wewe ni mtu ambaye unatoka hupo Tanzania, upo kwenye nchi ambayo tunapishana masaa na haujui saa 7 na saa 8 itakuwa saa ngapi, andika mapema. Halafu ukishaandika mapema kuanzia muda huu, basi ikifika saa 8 saa 7 nitakuwa tayari niko kwenye maombi na nitaomba kwa ajili yako, na utashuhudia baada ya saa 8 9 utaanza kuona ishara na ajabu zikianza kutokea ndani ya maisha yako. Nataka uanze kujikagua inapofika saa 7 saa 8, utakapoona message yako imefunguliwa tu, kwa sababu sitajibu message, nitazifungua na kuomba. Utakapoona message yako imefunguliwa, jikague. Kama ulikuwa unaumwa, angalia ulipokuwa unaumwa. Mahali ambapo ulikuwa unasumbuliwa, angalia, utaona kuna jambo jipya limetokea. Bwana atakuwa amekwisha kuachilia muujiza na nakuhakikishia kuna nguvu isiyo ya kawaida mahali pale, utafunguliwa na kuwekwa huru. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema na Jumatatu njema na wiki nzima ikawe njema. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.